Haya wapenzi, hebu tujaribu kuchambua kidogo chanzo cha tatizo kabla hatujaingia kwenye tiba. Moyo husukuma damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili kupitia mirija. Mirija hii ina utaratibu wa kutanuka na kusinyaa inapokuwa inafanya kazi kama ilivyo moyo. Kuna kitu kinaitwa nitric acid, kila mtu anacho, ndio husababisha, yani husaidia mishipa hii kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nitric acid inapopungua kwenye mwili na inapopungua nguvu, ndipo pale hupunguza utendaji kazi wa kusaidia mishipa kutanuka na kusinyaa. Ndipo hapo inapoleta sasa, inaporuhusu bad cholesterol kuingia kwenye mishipa na kuganda. Unaona? Ndio hapo tunakuja tunaleta matatizo yanakuja mengi mpaka inapelekea stroke na high blood pressure na mambo mengine, hata kutokupungua uzito. Kwa hiyo sasa vitu hivi vinasababishwa na vyakula vya kusindikwa na vyenye mafuta huunda amana ya mafuta kwenye mishipa ya damu ambayo hubeba mishipa hiyo iliyoziba, na hivyo husababisha shida ya moyo, mishipa kuganda na matatizo mengi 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 mengi. Haya, katika hapa kitu cha kwanza tutakachokuwa nacho tutakuwa na nyanya. Nyanya tunahitaji kuwa na juisi ya nyanya glasi nzima. Sasa tuangalie tutatumia nyanya ngapi ili tupate glasi moja nzima, kwa sababu nyanya zinatofautiana ukubwa. Kwa hiyo tuende tuangalie kadiri tutazihesabu wote hapa nyanya, eh? Kwa hiyo kwa hapa mimi nyanya nataka nitaziblend ili nipate juisi yake. Tutahesabu hapa kwamba tutatumia nyanya ngapi. Kwa nini tunatumia nyanya? Nyanya ina yani ni super antioxidant properties, husaidia usagwaji wa chakula, husaidia kuyeyusha damu na kuzalisha seli za damu mpya. Kwa sababu unajua tunavyokuwa tunaendelea, seli zetu za damu zinakuwa hazina nguvu ama zinakufa. Kwa hiyo ili kubusti, sio kubusti, yani uzalishwaji, kubusti uzalishwaji wa seli mpya za damu, nyanya inahusika sana katika swala hili hapo. Vile vile husaidia kusafisha mwili mzima. Kwa hiyo hapa nyanya nitaweka kwenye nani, kwenye blender hapa. Nitaweka kwenye blender. Nimechukua nyanya ngapi? Hapa nina nyanya tatu. Kwa hiyo tunazihesabu kwamba tutakuwa tumetumia nyanya ngapi kupata glasi nzima ya juisi yake. Hapa nimetumia nyanya tatu. Kwa hiyo inategemea sasa kama una nyanya kubwa na zitakuletea nani glasi ngapi. Kama itakuletea hiyo glasi moja utakuwa umetumia nyanya ngapi, utaona. Haya, mimi hapa nimetumia 3, 4, 5. Nimetumia nyanya 5 kwa sababu za kwangu ni medium. Pia nitaangalia zimenetea kiasi gani, kama bado itabidi niongeze. Kwa hiyo hapa nitaenda kuziblend hizi nyanya. Naona ndio itakuwa rahisi kwangu, naenda kuzisaga ili nipate juisi. Okay, sasa naenda kusaga nyanya. Nije tutapima, tutaona tumepata glasi ngapi, si ndio? Tumepata ujazo gani? Haya, nimemaliza kusaga. Ngoja niangalie hapa tumepata glasi nzima ama tumezidisha ama vipi. Oh wow. Tumeshapata glasi nzima. Tumepata glasi na nusu, ambapo ni nzuri sana, ni vizuri sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumepata glasi moja. Mimi sijaweka maji kabisa. Nyanya zangu ni zile zilikuwa ni nzito.
Kwa hiyo nimepata glasi moja na robo tatu, si mbaya. Haya, tunaweka pembeni. Kitu kinachofuata tunaweka pembeni. Kitu kinachofuata tutakuwa na limao. Kwa nini tunatumia limao? Limao tunaijua sana katika kazi ya ku detox mwili. Limao ina vitamini C, ina virutubisho vingi sana limao katika kufanya mwili wetu uwe vizuri. Kwa hiyo katika mchanganyiko huu hapa tutahitaji pia limao nusu glasi. Hebu tuone kwa limao, kwa sababu nashindwa kutoa nani kamili, kipimo kamili. Nataka tuangalie kipimo wote kwamba itatumia glass, itatumia nani, itatumia limao ngapi kupata juisi, fresh juice, nusu glasi. Kama tulivyoona hapa, nimetumia mimi nyanya 5, nimepata glasi moja na robo tatu. Lakini pia tungepata glasi kamili ingekuwa vizuri. Glasi moja na robo tatu pia ni nzuri kwa sababu tutaongeza jinsi ya vipimo tunavyokuwa tunataka kutumia. Kwa hiyo andika chini. Mimi hapa nimetumia glasi moja na robo tatu. Tuone hapa tutapata na malimao mawili hapa makubwa. Tuone tutapata kiasi gani, si ndio? Haya, nita squeeze limao zangu. Napenda kutumia hichi hapa kwa sababu kina chujio lake ndani. Kwa hiyo nitakamua limao zangu zote hizi mbili nione ninapata kiasi gani. Haya, hapa nimemaliza, nimeweza kukamua. Tuangalie tumepata kiasi gani cha, wow, exactly tulivyokuwa tunataka. Kwa hiyo tumepata nusu glasi. Sawa? Tumepata nusu glasi, tunaweka kando. Haya, nini kinafuata? Haya, kinachofuata tutakuwa na celery. Sijui kama ili jina litakuwa geni kwako. Ngoja niwasaidie kwa ambao hawajui celery ni nini, na ila kwa watu ambao wanakaa nje celery ipo nyingi sana. Kwa Tanzania sijui, ila najua unaweza ukaipata supermarket, kwa sababu supermarket ni sehemu ambazo kuna vitu vingi sana vya kutoka nje, na vile vile supermarket unakuta hata wazungu wanaingia. Yes, unajua nchi yetu hapa naongelea kwa Tanzania, tuna wageni, tuna wazungu, tuna watu wa kila aina ya nchi wanakuja kuishi pale ama kufanya kazi pale. Kwa hiyo sometimes vitu vyao vinakuwa vinasafirishwa vinaletwa Tanzania na kuuzwa kwenye masupermarket makubwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza usivipate kwenye local supermarket ambayo labda naweza kukwambia sokoni, lakini unaweza ukavipata supermarket kwa sababu unakuta vinatoka nje, kwa hiyo vinakuja vimepakiwa. Kwa hiyo kama celery, nadhani celery unaweza ukaipata supermarket kwa sababu ni supermarket ambayo inaleta vitu vya kigeni. Kwa hiyo tuangalie celery ni nini? Celery, hii celery ni aina ya mboga ya majani, ila ni iko tofauti sana na mboga zingine za majani. Kama tunavyojua mboga za majani zinakuwa zina faida nyingi, lakini nikisema hii celery naweza nikakwambia ni mfalme wa mboga za majani zote. Celery, nasemea celery kwa sababu nimechagua celery, sijaleta kitu kingine kwa sababu celery ina faida nyingi sana na vile vile imeshaponesha watu wengi sana. Naweza nikakwambia ni chakula dawa ambayo imeshaleta mafanikio makubwa sana katika magonjwa ya binadamu, ikiwemo kwa somo letu la leo. Sawa?
Celery kingine kabla sijasahau ni kwamba unaweza ukauliza kwamba nikikosa hiyo niweke nini? Kiukweli sijapata mbadala wake na hakuna mbadala wake, ni lazima iwe hii ili ikupe matokeo mazuri. Ndio maana nikakuelekeza wapi pa kuitafutia. Kwa hiyo tuache uvivu, nenda supermarket kubwa unaweza ukaipata. Celery huzuia na kupambana na kansa, cha kwanza. Ina virutubisho vingi sana, tukienda kuigawa katika mwili, ina virutubisho vingi sana vya kuondoa na kujenga mwili. Imesaidia watu wengi sana, na vile vile ina wingi wa vitamin. Leo nitavitaja baadhi. Ina vitamini C, ina vitamini K, ina vitamini B6, ina potassium na wingi wa antihydration na ina uchache wa calories. Hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo inavyo. Kwa hiyo inapambana sana na watu wenye ugonjwa wa moyo, namaanisha high blood pressure, low blood pressure. Kwa hiyo pressure ya kupanda na kushuka inapambana nayo. Vile vile inasafisha mwili, inasafisha mishipa ya damu, inasafisha kama somo letu nilivyotoa kichwa cha habari, hii hapa ndio mama wa yote. Hivi vingine vinasindikiza kumpa nguvu huyu hapa. Unajua kuna katika kila kitu kuna sterling na kuna wasindikizaji. Kwa hiyo huyu ndio sterling wa mchezo mzima, wengine wanasindikiza. Sawa. Kwa hiyo huyu asikosekane. Wala ukisema nimekosa nyanya, takwambia utareplace na kitu gani, lakini hii hapa ndio sterling ya kitu chetu cha leo. Kwa hiyo hii hapa na mchanganyiko wote huu ndio utakupa matokeo ambayo tunayatarajia leo kuyapata, na kwa muda mfupi sana. Hutoamini. Kwa hiyo hapa naifungua celery yangu mimi ndio hii hapa, na kwa hiyo usiojua iko design hii, usije ukasema mbona ni kama nini nini. Unajua mboga za majani hizo huwa zinafanana, ila naomba uangalie kwa makini, kwa sababu kuna wajuaji wakiona kitu yeye anakipa jina lake na kupotosha wengine. Angalia sasa, iko hivi. Iko hivi kama unavyoiona, iko hivi, ina matawi makubwa kama hapo unayoiona, na kwa kweli ina ladha tofauti na mboga zingine zote, na harufu yake pia ni tofauti kama unavyoona, iko hivi. Sawa. Kwa hiyo hapa utakachofanya utaisafisha. Naomba nikaisafisha na mimi nitarudi. Haya, tumeshaisafisha. Tutaikatakata. Unaweza ukaondoa hivi vya mwanzo, ila usikate sana kwa sababu unaona kama vile vimizizi. Kwa hiyo utakatakata. Umeona ilivyo kwa wewe ambaye labda utakuwa hauitambui, ina asilimia kubwa sana ya mti kuliko matawi. Hii ndio celery. Vile vile kama hautaweza kuiscreenshot hapa ili usisahau, unaweza ukagoogle pia ukaandika tu celery, nitaandika hapo chini viungo vyote ukapata. Jamani, usinifuate WhatsApp kuniambia naomba unitumie picha. Sawa? Kwa sababu ninapomaliza somo hapa, samahani, lakini usinichukulie kama rude. Lakini ninapomaliza somo hapa, memory yangu inakuwa na vitu vingi, kwa hiyo siwezi kukaa na kipu picha ndugu yangu. Unaona? Ni vyema ukacheki, angalia tu jina hapo, uzuri huwa nawaandikia hapo chini viungo vyote, ukaliangalia jina, ukaingia Google, ukapata picha, ukaenda nayo supermarket. Sawa wapenzi, tusaidiane basi kwa hilo. Maana unakuta mtu mwingine anakufuata WhatsApp anakuambia, naomba uniandikie tena vile vitu ulivyokuwa unafundisha. Inaleta Inaleta nani? Sasa unaanza kujiuliza picha nimefuta. Ukimwambia sina picha anakuona mbaya, ila kweli nadili na vitu vingi, kwa hiyo muda mwingine simu inakuwa imejaa, nashindwa kuwa na kipu vitu. Kwa hiyo please tusaidiane kwa hilo, sawa? Haya, utakatakata zote. Hii ni fungu moja, nalikata lote hapa, alafu tutaangalia. Haya, kwa sababu nimekata nani, nimechukua fungu zima nikalikatakata kutokana na nini, nyanya tumepata nyingi, kwa hiyo tunaongeza kutokana na nyanya zilivyo nyingi pale, juisi yetu ya nyanya. Kwa hiyo kitu cha mwisho hapa, kitu sio cha mwisho, kitu kitakachofuata hapa itakuwa ni tangawizi. Tangawizi pia inatokana na ukubwa wa tangawizi wako, ukubwa wa tangawizi yako. Mie mtuchukulie hapa, nimechukua tangawizi moja kubwa. Tangawizi napenda kuimenya. Wewe unaweza ukaikatakata na maganda yake, si mbaya. Mimi napenda kuimenya kutokana na ladha, na sipendi maganda yake, yani ladha ya maganda yake. Kwa hiyo hapa tangawizi nitaimenya, nitatia humo. Haya, utakatakata, utatia humo kwenye blender. Haya maji, haya na maji naweka vikombe viwili, glasi moja, glasi mbili. Jesse, I'll beat you. Glasi mbili. Dhumuni la kuweka hapa maji kwa sababu hivi vingine, kumbuka hivi vingine hapa ni vitu ambavyo havitakiwi kuchujwa. Hii lazima zichujwe. Tangawizi na celery vinatakiwa vichujwe, ndio maana nimeseparate hivi. Kwa hiyo nitakuja kuvimix mwishoni. Haya, naenda kusaga. Haya, nimemaliza kusaga, nimeshaichuja. Tutakachofanya hapa ndio juisi yangu ndio hii hapa, nimeshaichuja. Unaona ni nyingi kidogo. Kwa hiyo tutakachofanya hapa, tunaanza kuimix sasa. Tutachukua nyanya zetu. Nyanya tulihakikisha tumeisaga vizuri, imelainika sana. Tunamimina humo. Nyanya yetu tunamimina humo. Limao. Haya, limao. Japo limao tuliichuja wakati tunakamua, lakini ku make sure hamna mbegu kabisa zinazoingia. Nitarudia kuchuja hapo kama unavyoona. Haya, limao hiyo imeingia humo. Haya, kitu cha mwisho katika mchanganyiko wetu wa leo tutakuwa na cayenne pepper. Cayenne pepper nadhani wengi tunaijua, ama kama haujui, cayenne pepper ni pilipili, ni aina ya pilipili, but ni pilipili ya kipekee ambayo unajua tuna aina nyingi sana za pilipili. Kama huelewi, zipo aina nyingi, sio aina moja, zipo aina nyingi za pilipili. Lakini tunachagua cayenne kwa sababu cayenne ni pilipili ambayo ni special, ni tofauti na pilipili nyingine.
Kwa hiyo cayenne ina kazi nyingi sana kwenye mwili na inatibu magonjwa mengi sana. Ndio maana nakwambia ni tofauti na pilipili zingine ambazo huwa tuna just kupikia itesti pilipili, lakini unakuta faida zake hazifikii cayenne. Kwa hiyo cayenne kiukweli ni pilipili ambayo ndio maana imeitwa ni special. Inatibu magonjwa mengi sana, hususan tukichanganya na mchanganyiko huu hapa, inaenda kukupa matokeo mazuri sana na kwa muda mfupi. Kwa hiyo katika hapa cayenne hii utauliza naitoa wapi? Cayenne inapatikana supermarket, unaweza ukaipata. Ukikosa sana unaweza ukaniona nikakupatia. Sawa? Cayenne, lakini cayenne tu katika mchanganyiko wa leo, cayenne tu ndio naweza nikakupatia. Kwa sababu sometimes watu anasema, mtu anakuambia pilipili za huku unakuta zimeshachakachuliwa. Kwa hiyo mtu unashindwa kuchagua kipi ni bora au vipi. Kwa sababu hii hapo hata ukiangalia ingredients yake wamewaambia hii ni only cayenne ndio imesagwa ikawekwa humu. Unaona sasa ukiangalia pilipili zetu zingine unakuta zimeshachanganywa ili mradi tu mtu apate faida. Haya. Kwa mchanganyiko huu hapa cayenne tutachukua, tutaweka kidogo tu kwa sababu ni pilipili. Tutaweka kijiko hichi hapa kidogo, let's say nusu kijiko. Tutaweka humo, utakoroga kupata mix yako nzuri. Na nadhani umeona mchanganyiko wangu kwa sababu nimetumia fungu zima la celery, ndio maana nikaipata nyingi. Nimetumia glasi 1 na robo tatu ya nyanya, juisi ya nyanya, ndio maana kidogo mchanganyiko unauona tayari mchanganyiko wetu ni mwingi. Kwa hiyo hapa nitahifadhi kwenye jagi, ama unaweza ukaweka kwenye chupa ukahifadhi kwenye friji. Ukitaka kunywa kidogo koroga ili ujimix vizuri. Mchanganyiko wetu ndio huu hapo. Haya, nikupe faida kwa ujumla wa hii mchanganyiko wetu. Utahifadhi humo na utatakiwa kunywa muda gani? Haya, mchanganyiko wetu ndio huu hapa. Hii ndio dawa yetu kamili. Matumizi ya kunywa. Kwanza utaikoroga kama utaibusi, yani kuifanya mchanganyiko ijichanganye vizuri. Utakunywa kabla ya kula asubuhi. Unaweza ukanywa kutwa mara tatu, kabla ya kula asubuhi, mchana kabla ya kula na jioni kabla ya kula. Unatanguliza kwanza, unakaa kidogo kama nusu saa, unakula chakula chako. Tumia kwa mwezi mzima. Inayobaki hifadhi kwenye friji, kisha tengeneza nyingine mpya. Hivyo hivyo tumia kwa mwezi mzima. Ila ndani ya wiki 2 utakuwa umeona mabadiliko makubwa sana kwenye mwili wako. Haya, mixer hii kwa ujumla kama ulivyoona nimetengeneza, kisimisi kitu hata kimoja. Mixer hii kwa ujumla itakupa faida nyingi sana zaidi ya kichwa cha habari nilichokupa kwamba inazibua mishipa. Ina faida nyingi sana ambayo utafaidika nayo na utakuja kunipa mrejesho hapa. Kwanza hii juisi hii itaboost metabolism yako. Kama metabolism yako iko slow, itaboost. Ita detox system nzima ya mwili wako. Kama una uzito ulioletwa na uchafu, basi utapungua, especially sehemu za tumbo na kiuno.
Namaanisha kwamba sio kila mtu, sio kila mmoja atapungua uzito. Kuna wale ambao wana uzito mkubwa itakupunguza, lakini kama wewe una uzito wa kawaida, it means hauna uchafu sana kwenye sehemu ambazo zinahifadhi uchafu, utabaki kama ulivyo. Sawa? Ieleweke. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kupunguza uzito itampunguzia, kwa mtu ambaye anataka tu asafishe mwili na kujitibu itamfanyia hivyo bila kumpunguza uzito, kwa sababu ndivyo inavyoenda kufanya kazi, inajigawa kote kote. Unajua kwa wale ambao wanataka wanapunguza uzito, kama mnavyojua hakuna sehemu ngumu kupungua kama sehemu ya tumbo, kiuno. Unaweza ukapunguza uzito ukapungua kweli uzito, lakini ikabaki kitambi kikabaki pale pale. Sasa sehemu hizo za tumbo na kiuno ni sehemu ambazo uchafu huo unakimbilia sana. Hata unapokuwa unapunguza tu uzito, uchafu huo unakimbilia kwenda kukaa kwenye sehemu hizo hapo, kwa sababu ni sehemu ambazo zina kona kona nyingi sana. Kwa hiyo mafuta nini yanaenda kujikalisha pale. Kwa hiyo mtu anabaki na kitambi. Kwa hiyo huu mchanganyiko utakupunguzia pia kitambi, minyama uzembe kiunoni, na vile vile itasafisha mwili kwa ujumla. Tukija kwenye haswa dhumuni la kichwa cha habari cha mixer hii, itazibua kila aina ya mrundikano wa mafuta uliosababisha ukapata pressure, ukapata kisukari hasa type 2, diabetes type 2. Itakuweka sawa na high blood pressure, yani pressure ya kupanda na kushuka itawekwa sawa. Hutaamini macho yako. Kwa hiyo kama unavyoona dozi kunywa mwezi mzima, kisha unapumzika. Unakuja tena utarudia tena baada ya kuwa umepumzika. Unaangalia kwanza, cheki afya yako, kama unaona unaendelea vizuri unakuja kuirudia tena baada ya kupumzika. Yaani ukishaifanya mwezi mzima unaweza ukapungua, unaweza ukapumzika tena kama wiki 3 hivi au wiki 2, ukairudia tena dozi yako. Na uhakika kabisa utakuja na matokeo mazuri sana, maanake kuna magonjwa ambayo mtu amehangaika hospitalini hayajapata ufumbuzi, lakini kupitia tiba hizi za asili na tiba lishe unakuta mtu imemuokoa sana. Sio unakuta tu mtu, imeokoa watu wengi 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 sana. Kwa hiyo nikutakie siku njema na mafanikio mema. Haya, kwa wanaohitaji bidhaa karibuni, bidhaa zipo zinapatikana, namba yangu iko pale. Please, swali lolote linalohusiana na tiba ya video niliyotoa, comment pale kwenye comment section, nitakujibu. WhatsApp sijibu message yoyote kuhusiana na somo niliyotoa kwenye YouTube kwa sababu nimelieleza kwa urefu. Comment hapo chini swali lolote nitakujibu hapo. Ukinifuata WhatsApp it means hiyo ni section nyingine. WhatsApp na dili na biashara tu, wapendwa, tuelewane, sio kwa roho mbaya, bali majukumu ni mengi wapenzi, siwezi kukaa na waza nilichokifundisha. Kuna mambo mengine yanatakiwa yaendelee wapenzi wangu, eh? Ndio maana tunajaliana hapa, tunaelezana hapa. Haya, asanteni na niwatakie mchana mwema. Kwa wewe mgeni usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. I love you.